Aisha radhiallahu anha anatuambia, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasturni biridaihi anzur ila alhabashati yal'abuna fil masjid fazajarahum Umar radhiallahu anhu faqala lahu Rasulullah ya Umar da'ahum lita'lama alyahuda anna fi dinina fusha. Aisha anasema nilimwona Mtume salawatullahi wasalamu alayhi wa alihi ananistiri kwa ridaa yake hii, kitambaa chake hiki, niko nyuma yake naweka kidevu changu kwenye bega lake Mtume, na ananistiri hivi, yani watu wale wanaocheza wasinione. Andhuru ila alhabasha, na watizama wa mahabashi. Mahabasha ni wale kutoka Ethiopia. Yalabuna fil masjid, huko wanacheza shere, wanacheza kasida zao na nyimbo zao tofauti tofauti za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema mimi mwenyewe niliona watu katika msikiti wa Mtume yarkusuna, wakicheza, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi mpaka akamuuliza Bilali akasema, madha yakulun, hao wanazungumza nini? Mbona tunasikia lugha ya Kikwetu hapa, ya Kinyarwanda iko hapa, sijui ya kinini ya Uganda iko, sijui ya nini, yani kila kabila ziko hapa mbalimbali. Kwa hivyo kila grupu inayoimba pale hatujui ni lugha gani anaimba. Sasa sisi tunawaonesha meno tu, kuonyesha kama tumefurahi, lakini hatujui ni nini wanazungumza. Ilibidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Bilali, madha yakulun? Bilali, wewe hawa ni watu kutoka Afrika, nini wanasema hawa? Bilali akamwambia, yakuluna Muhammadun abdun salih, wanasema kuwa Muhammad ni mja mwema sana. Fatabasama rasul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu kwa kauli nzuri, na ile mirambo namna wanacheza michezo yao na furaha zenye imejaa msikitini. Umari zikampanda akatoka kule na ghadhabu, akasema afi masjidi rasul, ndani ya msikiti wa Mtume kunaingia hizi ni danguru hizi, danguru hizi. Umari aliziita nini? Danguru za cheza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fazajarahum Umar, wakala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia dahum ya Umar, Umar, pia kwa sauti ya kumkaribia, akasema mimi mwenyewe mwenye kuleta dini niko nawaona na nasikia furaha. Alafu sasa unatoka kule na ghadhabu unakuja kuwasimamisha, madha ma hukumuka, wewe tena umehukumu namna gani?
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Faqala nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam dahum ya Umar, ewe Umari, wawache hawa, usiwaone kuwa ni Waafrika. Yaani Waafrika tumechukua nafasi kubwa kwa kujua kuchezea mashekhe kwa namna tuna tamayul, kila aina ya tamayul imekuwa hapa. Mashekhe mpaka wakafurahi na wakaondoka, wakaja kutizama watoto vile wanatamayul, wanasikia raha. Huwezi kumsifu mtukufu alafu ukasimama kwenye kama kijiti, haiwezekani. Lazima tamayul kidogo bana, au sio bana? Yani furahi kidogo, onyesha tabasamu. Atabasumu fi wajhi akhika si sadaka. Kutabasamu kwenye uso wa ndugu yako inakuwa ni sadaka. Basi toleaneni sadaka, basi kila mmoja atabasamu tumuone. Hizi ni sadaka hizi. Unaona vile umenipa sadaka, unaona kila mtu amempa mwenzie sadaka. Umeona mbakhili mwenye hajatabasamu? Mmewaona mabakhili hawajatabasamu? Mimi nimeona haya, bismillah, wametabasamu. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Mtume akamwambia Umar, dahum ya Umar, he Umar, waache. Kwa nini awache? Litaalama alyahuda, wale Mayahudi wale nao pia wapate kujua ana fi dinina fursa ya kuwa pia sisi kwenye dini yetu kuna nafasi pia na sisi twapumua na tuweze kucheza na kustarehe. Kwa sababu dini ya Uislamu sio dini ya matanga. Kila siku matanga, kila siku matanga, kila anayemwona mwenzake anatia ghadhabu, mpaka hapa tunaogopa kumtolea salamu ndugu yako, unamuogopa. Sema sasa nimwanzie wapi? Lakini anasema litaalama alyahuda ana fi dinina fursa, Mayahudi wajue na sisi tuna nafasi, tunaweza kustarehe kidogo. Mpaka hata nimeona bana Sheikh Haruna mkuu wa mkoa, wallahi mpaka anaondoka anakwenda pale anawatunza watoto. Ana Sheikh bana Sheikh Hashimu nani Mgunda anatoka pia anakwenda kutia furaha nguvu mashehe wote, hata wapi Singida kwenye kumenishinda kwenda huko huko kumenishinda, lakini hasa ya umama nitakuja insha Allah taala. Basi mpaka nyote mmeondoka wallahi kwenda kutia furaha pale, alhamdulillah. Wallahi nakushukuruni, Mwenyezi Mungu akuzidishie makhairi nyinyi na akutawilisheni umri wenu maa salama insha Allah taala. Na hii shughuli iliyokuwa ni sababu ya kukusanyika kwetu hapa, watoto wetu Hassan na bibi yake Fatima, Mwenyezi Mungu atilie baraka na atie baraka kwenye utosi wao. Mwenyezi Mungu awatilie baraka kwenye viganja vyao. Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika misemo yao na kutabiri kwao na ununuzi wao na upangaji wao, kila kitu kiwe na baraka. Tunataka tujue Hassan wewe ndiye mpangaji mkubwa ama tujue mama watoto ndiye atakuwa mpangaji mkubwa. Kwa hivyo tunataka turudi hapa tunapawa salamu na baba yetu mzazi wetu wa nyumba hii insha Allah taala, salamu kuwa alhamdulillah, salama salama salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia tukawa tumekusanya. Lakini ajabu wallahi, kabla ya kumuita mufti wetu, wallahi nimekuoneni nyote, nimekuoneni nyote, akina mama na akina baba. Nataraji kutaweza kutoka basi tatu hapa hapa Tanzania, wote mumiminike. Wakubwa wamesema mswalieni Mtume. Tunakualikeni baada ya kukuoneni kuwa nyote mwaliko kwa ajili ya Mtume Muhammad. Si Mtume? Mtawaona wenye watabaki hapa. Nyote nakualikeni inshallah. Basi tatu ziko hapa Sheikh Ali, zitatoka hapa kuja Uganda kumsindikiza mzee wa kazi, mkuu wa mkoa wa Kagera. Na inshallah atakuwa ni kiongozi wenu. Kwa hivyo nyote inshallah taala mshirikiane katika hii safari na kualikeni tarehe 31 na tarehe 1 hii ni kesho kutwa, hii ya kesho kutwa hii, na kualikeni Uganda Jinja. Tena kila mwaka na kualikeni, hakuna niaba yangu mimi mwenyewe ninawaalikeni.
Sawa sawa.
Sikusema nimetuma, lakini mimi mwenyewe ndiye nakualikeni nyote, akina baba, akina mama. Inshallah karibuni Uganda, mtaongozwa na mama mkuu wa mkoa inshallah Fatima aje kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uganda insha Allah taala. Mwenyezi Mungu akuwezesheni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kabla ya kukaa